Katika hali isiyo ya kawaida, bomba la maji lapasuka na kusababisha taharuki kwa baadhi ya wakazi wa eneo la Tabata Mwananchi.
Acha huko na viatu kuenda. Nilikuwa nakimbilia tu hela basi.
Mwananchi Digital imefika eneo la tukio na kuzungumza na baadhi ya watu walioshuhudia tukio hilo.
Kimetokea nini leo?
Yaani kimetokea tu, tumeshangaa tu ghafla binivu, tumeshangaa maji yamefumuka. Lakini pamoja na hayo yote, yani hapa palishakuwa na matatizo toka mwanzo. Kama wiki mbili nyuma zilizopita hapo. Yalishaanza kutoka maji kidogo kidogo. Wakaja mafundi kurekebisha hapo nini? Lakini nadhani bado hawajakamilisha kurekebisha bado. Basi leo tumeshangaa mefumuka ghafla binivu maji.
Yameanza saa ngapi?
Mpaka sasa hivi yani kama dakika 15 hivi.
Toka ameanza kufumuka.
Toka ameanza kufumuka hapo.
Wito wako wewe ni nini? Wito wako wewe nini?
Au wito wangu mimi ni kwamba waje warekebishe bomba lao wao nani watu wa DAWASA hapa.
Hao watu wa DAWASA wamechimba lini hapa?
Hapo wana kama wiki mbili tangu wamechimba hapo.
Na palibaki kama palivyo. Ina maana wamechimba hawakuweza kuparekebisha.
Hivyo. Hawakuweza kurekebisha.
Yaani ghafla tumeona tu maji tu nani hapo yamezibuka hapo faster tu maji yakaanza kujaa hapo maji.
Mara ya kwanza inatokea.
Hii isha kutokea. Lakini hakuwa mengi kama hivi. Wakaja wakafukua hapo. Walipofukua hapo sio wamerekebisha, sio hajarekebisha, lakini nadhani alikuwa hajarekebisha, ndio maana unaona mpaka sasa hivi hajafikia hapo. Leo ndo kama hivyo unavyoona maji hapo yametoka hapo kama bahari unavyoona hapo.
Wito wako nini?
Mimi nasema hii ni tatizo kubwa kwa hawa wanaohusika idara ya maji. Kwa sababu gani? Kama bomba lilikuwa lina athari muda mrefu, wamekuja wakafukua wakaliona chini lilivyo. Kwa nini mpaka sasa hivi inafika wiki mbili hajaliziba ile bomba mpaka sasa hivi? Mpaka leo unavyoona maji yote yanapotea hayo. Umeona? Maji haya ni hasara. Kuna watu hawana maji, leo hii maji yanapotea kama hivi. Wewe uone kama hili ni tatizo hilo kiongozi. Bomba hilo lilifukua liona kabisa lina athari. Lina wiki ya pili leo, kwa nini wasingelibadilisha mapema? Kama limepasuka basi ungeliziba, au kama ni kutoa kuweka lingine ungekuwa shatoa mpaka sasa hivi. Hii wiki ya pili mjomba hii. Toka afukue hapo. Umeona? Tatizo hili kiongozi. Hii ni tatizo.
Yaani mimi nilikuwa pale dukani kwangu. Nimekaa pale, kuna kaka mmoja amekuja amenunua sigara pale. Sana shtukizia ananiambia dada maji haya, maji hayo, ndo tunashtuka tunatoka, ndo hali ni kama hiyo. Maji yanamwagika yanatiririka kiasi hicho.
Amekuasili vipi?
Ametuasili kama hivi tunashindwa kufanya biashara, biashara yangu mimi iko pale, yanapita pale. Ni kwamba hamna jinsi, siwezi nikapata tena wateja pale kwa ajili ya maji yanapita pale, na mpaka dakika sasa hivi hatujajua sasa hatuma wanakuja au hawaje au taarifa wanazo hawana, hatujui.
Ni mara ya kwanza.
Kwa sababu mara ya kwanza ilishatokea pale pale kibandani kwangu katikati, wakaja wakaziba. Walivyoziba haijapita siku tatu hapa napo pakazibuka tena. Wakaja wakazibaziba wakachimbua, hatujaelewa hatima yake, wakazungusha hizo tepa zao hizo mpaka dakika sasa hivi. Ujuzi tena wakaja wakachimba chimba wakaziba, hatujui walishatengeneza au hawajatengeneza. Lakini kama ingekuwa wameshatengeneza wangeshaziba hapa kama vile walivyokuwa wameziba pale. Kwa hiyo naelekea hapa ilikuwa bado utengenezaji unaendelea. Sasa ndio athari kama hiyo, hasara ndio kama hiyo, maji yanamwagika.
Wito wako nini?
Wito wangu mimi ni kwamba yani inabidi yani kama wanafanya kitu chao wafanye wawe na umakini. Kwa hiyo wafanye jambo lao lieleweke, sio wanafanya kama wanazibaziba, tuelewi wametengeneza hawajatengeneza. Sasa kama pale hatuna uhakika walishatengeneza hawajatengeneza. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba wanatakiwa wakifanya kazi yao waifanye kwa umakini na wafanye kazi wamalize, wasifanye kazi wanaishia nusu nusu. Sasa tatizo ndo kama hivyo linatokea, tunashindwa kufanya kazi zetu sisi.
Bwana, imekuwaje?
Hapa ni bomba limepasuka, DAWASCO walikuwa wanaziba pale tangu majuzi.
Mwezi uliopita.
Tangu majuzi mwezi uliopita walitengeneza pale, sasa hawajafukia.
Mwezi uliopita,
Kwa hiyo sio tukio la mara ya kwanza.
Hii sio tukio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili sasa hivi. Mara ya kwanza ilikuwa hapa. Ilipasuka hapa pakanani wakaziba. Sasa hivi tena linazibukia pale. Hii inatuasiri kama hivi unavyoona, huu ni muda wa kufanya biashara. Biashara tuna hapa tena haifanyiki kwa sababu mteja hawezi kutoka kule na viatu vyake akasema kwamba aje kula hapa. Ni kwamba atasubiri maji yapungue au aende sehemu nyingine akale.
Wito wako?
Wito wangu ni wao wenyewe DAWASCO wanatakiwa wawe makini. Tunaona kama vitu vya design hii saizi ni muda gani saizi, mpaka saizi bado maji hata hajakata, sio wana taarifa, sio hawana. Kwa hiyo maji yanakwenda yanajaa nyuma huko, kule nyuma kishajaa yanakuja huku mbele.
Mwananchi Digital imepata wasaa wa kuzungumza na uongozi wa DAWASA na haya ndiyo walioyasema.
Katika eneo la Tabata Mwananchi.
Ndio.
Na huduma ya kwanza ambayo tumeshaitoa, tumefunga valve kubwa ya inchi 24 ambayo inatoka kwenye matenki ya kuhifadhi maji ya Kimara, na bomba ambalo limepasuka hapo ni bomba la inchi 8, ni toleo la inchi 8 ambalo linatoka kwenye inchi 24. Huduma yetu ya kwanza iliyotolewa ni kufunga, na mafundi wetu wanaosimamia bomba kubwa la kutoka Ruvu Juu, maana ya Mlandizi mpaka Tabata, wamefunga hiyo valve, na mafundi wa mkoa husika ambao tatizo limetokea DAWASA Tabata wapo wanashughulikia kuhakikisha kazi inakamilika kwa wakati na huduma inarejea.
Mapema utaki uonekane pikipiki yako.